Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, ripoti za ASAM Online TV tumepata fursa ya kutembelea jengo jipya la mahakama. Lakini ndani ya jengo jipya la mahakama ya wilaya tunaye Injinia Mariam ambaye anatokea pale katika kampuni ya Asam Electrical Company Limited. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Khanifa Abdi. Tutaenda kumuona Injinia Mamu ambaye yeye anashughulikia sana masuala ya umeme. Yeye atatuelezea kama yeye mwanamke ameamuaje kuingia katika fani ya umeme na changamoto zipi ambazo anapitia nazo.
Tumekuja hapa katika jengo la mahakama kwa ajili ya kuseti vibati, kuweka sawa na kuseti konjuti hizo hapo na mambo mengine, kwa sababu ni fani ambayo naipenda toka mwanzo, ndio maana nikajiunga katika chuo cha umeme na mpaka sasa nipo. Nakutana na changamoto nyingi kwenye majengo kama hivyo, kama haya, kwa sababu changamoto nyingi tunakuwa tunapitia sisi wanawake. Kama hivyo kwenye kutindua ni kazi ya wanaume, lakini tunafanya sie wanawake. Tumeambiwa tunaweza, kwa hiyo ndio tupo hapa. Kwenye kutengeneza umeme nyingi mbona nakutana nazo, shoti nakutana nazo na sikati tamaa. Kwenye majumba, makampuni kama haya, pengine kwenye kutengeneza AC umo, wiring za umeme, kama mtu ka nyumba yake pengine imepata shoti, kwa hiyo tunaenda pale tunatengeneza. Shoti zinakuwa zinatokea mbona nyingi, tunakabiliana nazo hivyo hivyo na hatukati tamaa. Kwenye umeme nimeingia kwa sababu yani ni unakuwa unaangalia maslahi yako, kwa sababu ukisema unaingia kwenye kompyuta unaweza ukasoma, ukimaliza kwenye kompyuta ukapata vyeti ukabaki nyumbani na usiajiriwe. Lakini kwenye umeme unasoma, ukimaliza unafanya kazi za nje kwenye majumba, watu wanakuita nitengenezee pasi nyumba yangu imepata shoti, au unataka kuwekewa vibati, pengine kufanyiwa slabu kama humu mahakamani, unaenda yani inakuwa kitu kama kujiajiri mwenyewe. Nimekaa nimewaza, nikasema bora niingie kwenye umeme, japokuwa wazazi walikuwa hawataki, wao walikuwa wananivuta kwenye kushona, lakini mimi mwenyewe nikawaza nikasema bora niingie kwenye umeme, na mpaka sasa hivi nipo hapa na miaka kama 5, kwa sababu nimeanza 2020 hivi nimeanza. Nipo naye engineer wangu, tunaenda sehemu tofauti, Makunduchi, Kizimkazi huko tunaenda, yani mashamba yaliokuwa mbali tunaenda wapi wanaita wapi, Mazizini tumeenda, Buyu pia tumeenda, pia tunao site hivyo hivyo mahakama. Ndio nimeolewa na kama mwaka na miezi 3 mpaka hivi. Mwanzo mume wangu alikuwa hataki, kwa sababu aliponioa ndio alikuwa ananiambia unaenda site huko wanaume tele, mwanamke peke yako. Nikakaa naye nikamwambia mimi kama mie fundi, kwa hiyo natakiwa niende ili nijiendeleze, kwa sababu nikisema nakaa na vile hizi kazi nishazizoea, nikikaa nyumbani nitakuwa naumia, pengine mwili unaniuma, najihisi kuchoka, kwa hiyo bora niendelee na ile kazi. Nikamwambia mume wangu, ikabidi na yeye akubali hivyo, kwa sababu mume wangu mwenyewe na yeye ni fundi wa umeme wazeko, lakini alikuwa Pemba, akachukua uhamisho kaja huko. Mimi napenda kuwaambia bora wajishughulishe tu na kazi, kwa sababu ukikaa nyumbani hauwezi kupata kitu baada ya hasara. Kwa hiyo bora wajishughulishe. Kama mfano mtu kama huwezi kusoma hauwezi kuendelea, ujishughulishe tu na chochote, pengine ushone kawaida huko majumbani, uende ukajifundishe kuchora, uende kwenye mashuka, kama itakuwa mtu hana uwezo wa kusoma kama hivi tunavyoendelea sie.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani tumepata kumsikia mwanamke mwenzetu ambaye yeye anajishughulisha katika fani ya umeme ambaye ni fani ngumu haswa kwa mwanamke, lakini yeye Mariam ameweza kufight na mpaka sasa hivi ameajiriwa katika kampuni ya Asam Electrical Company Limited, iko pale Kijangwani, ambapo Wao wanatengeza vifaa vya umeme mbalimbali ikiwemo IC na matengenezo ya umeme. Unaweza ukifika Asam pale Posta Kijangwani, unaweza ukapata huduma unayotaka kuhusiana na swala zima la umeme. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Tulitaka kumtembelea Mamu katika jengo jipya la mahakama la wilaya. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Khanifa Abdi.